Wasikilizaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Funzo Fasihi. Huyu ni Faraji Dumila na hii ni Radio Salam. Mtakumbuka kwamba Mayahudi katika Qur'ani tukufu wametajwa mara nyingi sana, vituko vao, uhodari wao, mambo yao karibu yote yameelezwa kinaganaga katika aya nyingi na katika visa vingi, haswa katika kisa cha Sayyidina Musa na kisa cha Sayyidina Isa. Utaona kwamba hawa watu Mungu aliwatunuku mambo mengi, mengi sana, lakini baadhi yao walikufuru neema walizoteremkiwa kwa Mwenyezi Mungu, ndio baadhi yao wakalaniwa, wakawa watukiwa na watu wengine kutokana na ule ubaya waliokuwa nao na kuwa hawataki watu wengine wawe na yale neema walizokuwa nao wao. Utaona kwamba Sayyidina Musa alipambana na hawa watu wake kutaka kuwaongoza na akajaribu kwa kila njia, aliweza kufaulu kwa kiasi kikubwa, lakini alipata upinzani mkubwa alipata. Kwanza alianza upinzani aliopata kutaka yule Samiriyu kutaka kujifanya kimungu cha nini, kukifanya kimungu cha kijigombe, na tokea hapo akawa yule ni mwenye kutukiwa na akawa hapendekezi tena kabisa. Huyu ni mfano wa wale watukivu katika wakati wa Sayyidina Muhammad, kina Abu Lahabi na Abu Jahal. Utaona kwa mitume hupambana na watu ambao kwamba ni wakaidi, hawataki kusikiza mausio au maelezo au maongozo ambayo mitume hiyo imeletwa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uongozi wake mkubwa ulitokana na sema ursiltu liutammima makarima al-akhlaq au buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Maki yote haya mafunzo yaliyotoka kutoka kwa Sayyidina Isa, kwa Sayyidina Musa na hata kwa Sayyidina Suleiman na Sayyidina Saleh, yote haya yamekusanywa katika kitabu cha Qur'ani tukufu ili makusudi sisi tupate kujifunza. Lakini funzo kubwa ambalo Mtume Muhammad ametuletea ni kwamba tuwe watu wenye maumbile mema, amani na tabia nzuri. Haya yalitokea wakati kwamba Sayyidina Musa amewafanyia mambo mengi Mayahudi, lakini Mayahudi hawakukinai kwa sababu kila afanyalo hutaka afanyie na jingine. Walipoondoka kwamba wende wakafanyeje, wende wakapate mji wa kuishi. Walipofika pale wakamwasi Sayyidina Musa akisema sisi hatutoondoka hapa mpaka wale waondoke, wewe na huyo malaika wako nendeni mkawaondoe ndio sisi tuje. Utaona hapa wameasi amri ya Sayyidina, na Sayyidina Musa amewatukulia haya. Alipopata tena, alipokuwa waondoka tena wakaenda huko, wakataka sasa wateremshie chakula, manna wasalwa, wateremshie chakula mbinguni, akawafanyia ili makusudi awaonyeshe kwamba mimi haja yangu ni kuwa nyinyi muongoke na muamini Mwenyezi Mungu mmoja tu, wala msitete baina yenu. Haya, walipokuwa hawana maji akawapatia maji na akawapatia mafungu, yani makundi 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 12, ili makusudi wasipate kuteta. Kukatoka makundi 12 ya Kiyahudi. Ushaona? Yote haya ni mafunzo ambayo sisi sasa tunataka tuyatwalii na tuangalie vipi tuweza kujifanya wema kwa viongozi wetu, ikiwa viongozi wetu bora tu hayo wanayotuongozea kwayo yawe hayatilifiani na maongozo ya Mwenyezi Mungu au makatazo ya Mwenyezi Mungu au maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hawa Mayahudi tabu yao ilikuwa ni hiyo, walikuwa hawakinai wala hawaamini upesi upesi jambo lolote mpaka wathubutiwe kwa kila namna. Utaona kisa kile cha Kutaka wapate ng'ombe ili wapate kutoa kupata ujuzi au ithibati ya aliyemuua yule aliyeuliwa. Hapo wakaanza kumhoji kwa yeye aliambia leteni ng'ombe tutamfanyia miujiza au tutamfanyia jambo ambalo litathibitisha kwamba aliuliwa ni fulani na anauliwa kwa sababu fulani. Haya, walipoambia tafutani ng'ombe, akasema ng'ombe gani basi, mbona tuhangaisha, hujui ng'ombe wa aina gani? Haya, walipoambiwa ng'ombe fulani fulani atakuwa na wa kiasi gani, wa umri wa miaka mingapi, akaambia huyu atakuwa ng'ombe mzuri, rangi ya kimandano mandano ile, na atakuwa hafanyi kazi ya kulima au kuteka maji, yani kufanya yale mambo yale ambayo yataleta ukulima katika nchi yao au pale walipo. Haya, akaambia hatujatosheka. Mpaka akamalizia sifa zote, ndipo mwishowe baada ya kupinzana kwa wakati mkubwa ndipo wakakubali. Na alipofanywa hivyo muujiza ikatokea, na yule bwana akafufuka kwa muda mfupi na kueleza yule aliyemuua. Haya yote ni mafunzo kwamba kila jambo lataka liwe na ushahidi, na yeye amewafanyia kila jambo kuthibitisha kwamba mimi bwana nimeletwa kwenu kuwaongoza, sikuletwa kwenu kwamba mimi nijifanye ni Mungu au mimi nitapata faida yote. Mimi kwenu sitapata jaza, jaza nitakuwa upawa ni Mwenyezi Mungu aliyenileta niwaongoze nyinyi. Lakini wao hawako bwana, wajua hakuna watu wakaidi, lakini Mungu amba kwamba aliwahi kuwaneemesha kwa neema chungu nyingi, neema ya ilmu, neema ya miji yao kuwa na vyakula vizuri vizuri, kina tiwa zeituni hizo na matunda kadha wa kadha. Lakini angalia, kwa sababu Mungu aliwapa nini, utaona mpaka sasa kule kwao, ingawa hakuna mwingi wa nchi ya Israeli ni jangwa, lakini Mungu akawapa hikma ya kufanya kutujia maji, yani ile irrigation. Unaona wao ni mahodari sana wa kilimo cha irrigation. Hebu tushangae kidogo kisha tuendelee mbele. Sasa utaona Saidina Isa na Saidina Musa walijaribu sana kuwaongoza Mayahudi katika njia ya kunyoka. Wako waliowahi kunyoka, lakini wengi wao walianza kumwasi Saidina Isa, wakataka hata kumua, na walifikiri walimuua walipotaka kumsulubu. Haya yote utaona kwamba Mayahudi tokea hapo kale, tokea wakati wa Saidina Musa na hata kabla ya Saidina Musa na mpaka wakati wa Saidina Isa, walifanya vituko vya aina kadha wa kadha, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu aliwaneemesha kwa neema kadha kadha, neema ya kuwa mahodari, neema ya kuwa manake wako tayari kutaka jambo mpaka liwe limehakikishwa. Ndio hawa tukawaona kwamba saa zote hawataki kutangamana na watu wakuu, watu kabila jingine au dini nyingine, kwa sababu wao wajiona ndio watukufu kushinda watu wote, na dini yao haitaki kuwatia ambao si wao. Ile ndio Judaism, ile haina kumtu kuingia katika dini ile, mpaka wale wenyewe Mayahudi, hata wale mafalashi walipokuja, pamoja na kuwa wale ni Mayahudi wa asili, walipokuja wakaona lo, sisi hatuthamini hapa. Ndio ule mpango aliofanya Saidina Musa wa kufanya makundi 12 ili wote wasikizane, walete maendeleo katika kupata yale maji na namna ya kuyatumia pasina kutiliana uhasidi wala uvundifu. Lakini utaona mpaka hivi sasa Mayahudi wana majirani zao ambao ni Mafalestini. Mafalestini wana mashamba yao ya zaituni. Badili ya kuwawata nao wapate riziki yao, wapate kutoa kilimo chao ambacho kina mapato makubwa na mafuta ya zaituni ndio mafuta yanayojulikana kwamba yana matibabu mengi sana na ni yenye afya ukiyatumia kwa vizuri. Lakini wao wakaanza kuwakatia miti yao ile ya zaituni.
Kila jambo ambalo walifanya zuri watawaharibia. Mwisho mpaka sasa watukulia ardhi yao. Hata ulimwengu ukasema vipi bwana, wao tutaokopa na tutajenga majumba katika ardhi ya Palestine. Utaona kwamba huu umoja ambao kabila moja au jingine lijione mbao tu wafaa kuona mambo, ndilo linaloleta uharibifu mpaka hivi sasa katika nchi kadha wa kadha, hasa katika nchi za Kiafrika ambapo ukabila ungaliko na si muda mrefu au si muda mfupi ambapo jambo hili litatoweka kabisa, kwa sababu ukabila ndio mfano wa kabila la Kiyahudi. Mayahudi hawataki kuingiliwa na mtu mwingine yoyote katika dini yao, katika nchi yao na katika jambo lao lolote. Ingawa kuna wataalamu wakubwa kina Chomsky hayo, Noam Chomsky, ambao awanasihi sana Mayahudi wenzake kwamba kwani na umoja na Mafalastini ili amani ipatikane, na hao nao ngawa wapate kuwa na nchi yao na dola yao. Lakini wapi bwana, namna walivyomtukia walikuwa wengine wasema karibu walikotaka nao kumuua Chomsky kwa kueleza kwamba Mayahudi waweza kuishi vizuri na Mafalastini ikiwa Mafalastini watapewa haki zao, watapewa dola yao. Lakini wapi, hata wakausiwa namna gani, wajua ile asili haiwati usuli, hauwati asili au asili haiwati usuli. Hawa ni utamaduni wao kujiona wao ndio wakubwa kabisa na hawataki kuingiliwa na mtu yoyote. Ndio tukaambiwa, lakini katika Qurani na katika hadithi za Mtume mtakumbuka kwamba tuliwaeleza habari ya nani, ya Imam Shafi. Imamu Shafi alitaka kutukuliwa na mfalme au imamu nani. Huyu imamu alitaka kumtukua awe kadhi wake, lakini huyu bwana akaona mimi nitakuwa kitwana au mtumishi sio wa kutumikia umma kuwapatia haki zao au kuwahukumu kwa njia ya uadilifu, bali nitakuwa ni mwenye kufuata amri ya atakayo Harun Rashid. Huyu Harun Rashid alikuwa na tatizo lake moja la kinyumbani ambalo ataka atatuliwe na mtu ambaye kwamba atakubalika kuwa ni mwanachuoni, kwamba ni mtu mwadilifu, kwamba ni mtu ambaye atatoa hukumu ambayo yeye itamfurahisha na haitamwadhiri lile kosa alilofanya baina yeye na mkewe wa pili au hawara wake, na akapata mtoto. Na mtoto yule kwa bahati nzuri ndiye aliyekuwa alirithi urithi wa Harun Rashid. Kina Amin wa Maamuni hawa ni ndugu wawili ambao kwamba kisha waliwahi hata kupigana ili kutaka uongozi uwe mmoja au mwingine. Lakini nani? Imam Shafi. Imamu Shafi alipokubaliwa, alipotakwa yani awe kadhi mkuu wa Harun Rashid, alikataa. Na lilomkataza ni lipi? Si kwamba alikuwa hataki kutukua kazi ile au kwamba hafai kutukua, lakini alidisqualify, maana alijitoa mwenyewe kwamba mimi sifai, kwa sababu mimi nikenda pale yale nitakayosema hayatakubaliwa. Na wajua katika baraza la nani huyu la Harun Rashid kulikuwa kuna Barmaki yule ambaye kwamba hodari sana kupamba maneno, kama mawakili ambao kwamba upamba maneno ya urongo akafanya ya kweli na ya kweli akafanya ya urongo. Vile vile kulikuwa na mtekeshaji na ambaye pia ni hodari na mshairi na hodari ya kueleza mambo, naye nani? Ni Abu Nuwas. Hawa watu wawili katika baraza la Harun Rashid wakiweko, kweli iweze kupatikana haki ikiwa hawa wataeleza kila jambo mpaka yule mwenye haki asipate haki yake na yule asiyokuwa na haki akapawa haki asiyostahiki. Hili ndilo lilomfanya nani Imam Shafi asitaki kazi ile. Akaambia, bwana, sisi tutakupa mali, tutakuweka na nyumba hapa, saa zote utakuwa na sisi ukituhusia, ukitueleza.
Akaambia, mimi haki sina, sitaki jumba kubwa wala sitaki mavazi ya majoho na vilemba, mimi natosheka kwa Mungu alichonipa, na kama ni ardhi ambayo nitakayo mimi ni ile nitakaozikwa, pale nitakapozikwa ndio pangu. Kila mtu manake akiwa ama atazikwa ama atapigwa moto au atatupwa baharini. Maanake mambo matatu haya mojapo litamfikia maiti. Kwa hivyo yeye halimshughulikii kwamba awe na majumba makubwa yenye maalimasi ndani, yenye ma TV, ma radio, ma video, mani. Akili yake haiko hapo kabisa. Akili yake iko katika kuleta nini? Mausio mema na uadilifu. Huyu ni Faraji Dumila akiwaageni kwa herini. La, hata siku na huwa chache sana.
Ati?
Nasema ni vile ninavyoeleza mambo humalizika upesi. Mimi huona bado kabisa.
Uona?
Huona sijamaliza.